Tabora, karibu Toronto.
Mi niliona wa mvulana mmoja na msichana mmoja, wote wapo la tano, waliingia chooni wakavua nguo, afu akaanza kufanyana mambo ya kubakana.
Baada ya kuona hivyo, ulitoa taarifa kwa nani?
Kwa mama.
Kwa mama. Mama alifanya, baada ya kumpa taarifa mama alifanyaje?
Alisema
Alisemaje? Sema.
wavulana wabaya.
Ukatili umegawanyika katika makundi mengi mengi kwa upande wenu, si ndio watoto wazuri? Kuna kupigwa, kuna kunyimwa chakula na kuna matendo ambayo mtafanyishwa ambayo kwa umri wenu hayawafai. Kwa mtoto wa kiume, usiruhusu mjomba au babu au kaka akuguse sehemu zako za siri, wala mtoto wa kike usiruhusu kijana yeyote wa umri wako au anayekuzidi umri akuguse maeneo yako ya siri. Usiruhusu mtu akuguse kwanza, akuguse kifuani. Kwa mtoto wa kike usiruhusu, sawa? Hata babu akija, mjukuu wangu, mjukuu wangu, anakugusagusa hapo, anakataa. Unaambia huo ni ukatili. Tumeshafundishwa huo ni ukatili. Akikugusa sehemu zingine ambazo umezionyesha pia unatakiwa ukatae, sawa mwanangu? Na kuna wengine unaweza ukabakwa ukiwa likizo, ukaogopa kusema. Ukiogopa kusema yale matokeo ya kufanyiwa vile utakuja kuyaona utakaporudi kwa wazazi wako. Hivyo basi, chochote ambacho utafanyiwa ambacho nakiona tumekikataza kuguswa sehemu za siri kwa aina yoyote ile, mwambie mzazi wako au yule mwenyeji wako ambaye ni bibi, shangazi, mjomba, mweleze, sawa? Usikae kimya. Ukikaa kimya utapata madhara makubwa. Kama ukibakwa utapata magonjwa mbalimbali. Msikubali kufanyiwa matendo ya ukatili katika miili yenu. Mzazi akikataa kutekeleza yale uliyomwambia, nenda kwa mwenyekiti. Mwambie mwenyekiti, nimeshamwambia mama kwamba jana mjomba alinifanyia hivi, lakini mama hajachukua hatua, naomba unisaidie. Au jirani yako aliye karibu. Ukiona mama hajakubali, akakwambia mjomba wako huyo msamee, babako mdogo huyo msamee, kaka yako msamee. Usikubali, kwa sababu ule ukatili ni juu ya mwili wako wewe, sio juu ya mwili wa nani? Wa mama. Mama umemwambia hajakubali, umemwambia jirani hajakubali, umemwambia mwenyekiti, mwenyekiti hawezi kukataa, lazima atachukua hatua. Asipochukua hatua, madhara yake utayapata wewe. Kuna hali ya wazazi wetu kuwa wanapigana mbele yetu, uongo kweli? Lakini mnakaaga kimya. Kwa nini? Mnaogopa? Hapana, usiogope. Ukimwona baba anampiga mama, nenda katoe taarifa.
Una haki ya kupata chakula, una haki ya kupata mavazi, maana kuna vitendo mnatendewa ndani ya hizo haki ambavyo pia ni vya kiunyanyasaji. Kwa mfano, umefanya kosa, mama anakuambia sasa, kutokana na kosa hili ulilofanya leo hautakiwi kula chakula. Huo ni nini? Ni ukatili. Pamoja na kwamba una makosa, lazima ule, lazima ufanyaje? Ehe, lazima ule. Pia lazima upate mavazi, yani ujistiri. Kwa mfano, kuna mtoto mmoja alikuwa anapenda kuzurura. Sasa mzazi wake alichoamua, kwa sababu wewe unazurura, leo unavua nguo siku nzima, aone kama utafanyaje, kama utazurura. Kwa hiyo huo ni ukatili. Wewe unatakiwa ufanyaje? Unatakiwa upate chakula hata kama umefanya kosa gani, upate chakula, uvae nguo vizuri. Mzazi pia ana wajibu wa kuhakikisha wewe unapata elimu. Mnaenda likizo, ule mwezi wa kwanza lazima mzazi wako ahakikishe umepata mavazi, una madaftari kwa ajili ya kurudi wapi? Shuleni. Kwa sababu kuna wengine mtaenda kwa kina babu huko, watu wanafungua shule, wewe haujarudi, upo kule umekaa tu, hauendi shuleni. Huo ni nini? Ni ukatili. Wewe elimu ni kitu cha msingi, ili ufikie malengo ni lazima upate nini? Elimu. Kwa hiyo mkatae, bibi, mimi narudi kuendelea na shule, mimi naenda shule. Hata kama huna nguo wamekataa kununulia, uje shule hivyo hivyo, utawaambia walimu wako hapa, sawa eh?
Epuka kuombaomba vitu vidogo vidogo zikiwemo pipi, jojo, chakula na vitu vingine ambavyo vinaweza vikakufanya ukafanyiwa ukatili wa kisaikolojia, wa kimwili au wa kimatendo.
Ili mama yako na baba yako wakae vizuri, lazima wewe uwe mshauri wao, mtu wa katikati. Yaani kwamba ukiona baba anagombana na mama, waambie mama, mnavyogombana hivi mnaniathiri mimi.
Kwa sababu darasani nakuwa sisikilizi, nawaza mnapopigana. Wazazi si wataacha? Si ndio watu wazuri? Wataacha. Kwa hiyo msikubali kukaa kimya wazazi wanapopigana, kwa sababu tunaona matukio mengi wazazi wanavyokufa, wanatuacha peke yetu, si ndio watu wazuri? Kwa nini uachwe na mzazi wako kwa sababu ya ugomvi wao?
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.